Sasa wako watu hapa Nsalaga hivi walifika, si kama walifika ama hawajafika. Mheshimiwa Diwani, walipita hapa wale waliosema bandari imeuzwa, wale waliosema miaka 100 walipita hapa. Basi leo Mahakama Kuu imetoa uamuzi, na mimi Mbeya mjini kwenye mazingira haya peke yake ndio huwa nasema na mambo ambayo huwa sisemi kwa kawaida. Wako watu huko wanajiita mawakili wasomi. Safari hii Mbeya mjini miaka yote haijawahi kutokea, safari hii imetokea. Mbunge wa Mbeya mjini ni wakili msomi. Sasa sio tu wakili msomi, huyu ni mwalimu wa mawakili. Unajua, kabla hujafikia kwenye uwakili unasoma kwanza uwe mwanasheria. Mimi nilikuwa mwalimu wa wanasheria na baadaye nikawa mwalimu wa mawakili wasomi. Na hapa jamani, Wanansalaga, nyie hamjui mimi naitwa daktari. Sasa mimi sio daktari wa Panado, mimi ni daktari wa kisomo tena toka, lakini kabla haijatoka nilishafanya mikutano kadhaa, nikawaambia wana Mbeya mjini bandari haijauzwa, nikawaambia wana Mbeya mjini nchi haijauzwa. Mtu akikwambia bandari imeuzwa, mwambie shilingi ngapi? Hata wewe ukienda kununua kitu dukani, si unakuta na bei? Bandari imeuzwa shilingi ngapi? Akishindwa kukwambia chali, sema chali. Maana leo watu wameangushiwa kitu kizito. Sasa wameelewa, na wewe mwana Mbeya mjini unielewe mbunge wako. Nilisema hivi na nasema tena, huwa wanaoita mkataba, yanayoitwa makubaliano, sio wao peke yao wanaosoma, na sisi wengine tumesoma kama wao, na sisi pia tunaelewa. Sasa kuna watu huku kitaa wakajifanya wao ndio mabega makubwa nini, oh, spika haelewi, bunge halielewi, kila mtu haelewi, yeye ndo anaelewa sana. Juzi ndo nikajifunza kumbe huyu hamnazo. Yaani kuna watu ni hamnazo, yaani wana uwezo wa kuwa wamesoma sheria kuliko mie. Kama ni ile karatasi wote tumesoma, wewe umesoma na mie nimesoma. Wewe yaani una umiliki wa uelewa, una umiliki wa maarifa, umeutoa wapi? Tuheshimiane, sema tuheshimiane. Leo mahakama imetoa hukumu, na jamani, hii hukumu kwa namna ilivyo nzuri, wacha niwasomee sehemu. Leo maana wao walikuwa wanatembea tembea na makaratasi huko na nini. Mimi nikamwambia wana Mbeya, mimi sitembei na makaratasi kwa sababu mimi si ndio mwakilishi wenu. Mimi mwakilishi wenu nimesema hivi, huo mkataba unaitwa sijui mkataba au makubaliano, nimeshasoma. Na wewe usiwe na wasiwasi, tuko vizuri, si ndio jamani? Sasa leo tuna bahati hapa Nsalaga, mambo yameenda vizuri. Nitasoma sehemu chache tu, wala sitaki kuwachosha. Sasa hapa ninaposoma panasema hivi, sehemu ya uamuzi wa Mahakama Kuu, nasema hivi: suffice to state here and now that the petitioner's interpretation of the provision is outrightly off the mark, if not far-fetched. Sasa CCM oye! Yaani ni hivi, mtu akikwambia off the mark, hapa Yanga mpo? Yanga oye! Simba mpo? Sasa ngoja, umeshawahi kumwona yule mshika kibendera kule, yule anayeangalia Wamesema off the mark and far fetched. Sasa kuwa far fetched ni kwamba yani, unajua mtu kwenye nani ambaye kuona zile nyasi ng'ombe wanakula zile, alafu iangukia kule sindano ile, alafu unaitafuta. Umesha kutafuta sindano kwenye ule mlima wa majani? Sasa ndio maana ya kuwa far fetched. Yaani yale mambo yao yale, amka bandari imeuzwa miaka 100. Jamani, oh, kumekucha. Mahakama imesema hivi, wako off the mark, lakini pia ni far fetched. Yaani umeenda kutafuta, umeenda kupuyanga kwa Kiswahili. CCM oye! CCM oye! Maana yake ni nini? Ukitaka kujua hao watu hawakuwa na hoja, au niwasomee pengine? Papo na pengine. Ukitaka kujua hawa watu walikuwa mbali, wakaondoka kwenye hoja za msingi, wakaelekea kwenye vihoja, na hivyo vihoja walivyovileta ni pamoja na ule ubaguzi walioanza kuhubiri. Sawa, sasa ngoja niwasomee sasa mwishoni kabisa. Mahakama inasema, in the whole we find that the invocation of Article 28, sub-article 1 and 3 of the URT Constitution as a testimony of erosion of sovereignty is utterly erroneous. Niendelee ama nisiendelee? CCM oye! Msalaba oye! Mahakama imesema totally erroneous. Maana yake yani ni aina ya kosa ambalo ile totally ni kwamba kwa ujumla, yani ile, yani wako mbali. Tumeelewana? Tumeelewana? Sasa bado wanapita huko. Nikamuona mwingine jana eti anawauliza wananchi wanaokubali mkataba wa milele. Mimi nawaza hivi, wana akili kweli? Kuna umilele kwenye hoja ipi? Kwenye hoja ipi kuna umilele? Sasa mahakama imetoa ufafanuzi. Mikutano yao ya leo sijui watakuwa wanaeleza nini. Nikasikia hao wazee wa kupuyanga eti leo wametangaza, oh, tutaandamana. Hebu nione mkono wa mtu anayetaka maandamano hapa. Mbeya mjini tunataka maendeleo, na wakija hapa kuhamasisha wakatae. Wakatae kwa sababu watakayevunjwa mguu ni wewe, sio wao. Wakatae kwa sababu wewe unataka maendeleo, umenituma mbunge wako nikayapiganie, nayapigania. Wao wanasema watahamasisha watu wasilipe kodi, wajaribishe waone. CCM oye! Mahakama, msema haki, mtoa haki, kashamaliza. Ukitaka hii ni mahakama kuu bwana, wewe nenda unakotaka kwenda. Tena hii sio mahakama kuu ya kawaida. Ngoja nifafanue kidogo, maana kuna watu wa kidogo. Hii sio mahakama kuu ya kawaida. Hii ni mahakama ambayo ni ya kikatiba. Kwa hivyo ingeweza kuitwa mahakama ya katiba au mahakama ya kikatiba. Ndio imefanya huo ufafanuzi kwamba ule unaoitwa mkataba, kwanza mahakama yenyewe imesema ule sio mkataba, ni makubaliano. Tumeelewana? Tumeelewana? Mwana Mbeya mjini, ni kutoe wasiwasi. Hizi fedha nyingi tunazozitaja tunataka serikali ituletee, sio tunaomba kilomita 400 alafu hatuletewi. Kwa nini?